Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Nipashe la leo linaandika ripoti ya uchunguzi, mjamzito aliyebakwa apoteza pacha wake.
Rebecca.
Hii ni yaani mjamzito huyu alibakwa, amepoteza pacha.
Sijaelewa hapo.
Madaktari wathibitisha vichanga kufia tumboni, watumia saa 9 kukitoa kichanga cha pili.
Ilikuwa mgumu sana.
Lakini mjamzito kumbe alikuwa na mapacha akabakwa.
9 hours.
Habari ndio hii unaisikia
Alibakwa na nani?
Nani amefanya huo?
sawa, uni tu.
Hebu soma hiyo habari kwanza.
Wauni gani? Hii story inaenda kukakasi.
Hii imeleta ukakasi mkubwa.
Zito kabisa.
Na mhariri wa Nipashe mtendaji kaamua kuitundika juu.
Kusema kweli kaiweka na ripoti maalum kabisa hii. Hii mjamzito na hii tukio limetokea wiki 6 zilizopita.
Wapi?
Hii habari imeandikwa kutoka Mkuranga. Sasa ukisoma wanasema yani kama maumivu ameyapata mara mbili, maumivu ya kupoteza changa na maumivu yale ya wale wauni.
Vichanga vyake.
Unaona bwana? Sasa hii Juni 5 mwaka huu, mama huyo mkazi wa mtaa wa Kazole kata ya Vikindu kule Mkuranga alibakwa na hatimaye kufungwa katika kiroba.
Hebu isome hiyo habari.
Wahuni wakamfunga katika kiroba.
Na inasemekana wale wahudumu wa nani wenyewe.
Na akakimbizwa katika hospitali ya wilaya kule Mkuranga, umeona bwana?
Unakumbuka tulionyesha picha
Sasa Dr. Mbikilwa alipotakiwa na mganga mkuu wa mkoa Dr. Gunini Kamba kutoa ufafanuzi kwa mwandishi wa habari hizi Ijumaa iliyopita, alithibitisha hospitali ya wilaya ya Mkuranga kutoa matibabu kwa mama huyo. Sasa
Waliofanya hilo tukio wametajwa hapo?
hajatajwa. Wahuni.
Alafu chuvu nawatetea wahuni wewe.
Ni wahuni, wahuni hawataki kutetewa.
Bwana wewe, bwana wewe.
Hili ni tukio la simanzi kusema kweli.
Mimi
Wahuni hawatakiwi kutetewa.
ndio maana mimi nilikuwa unajua Ando
Mbona wataji wahuni?
Ndo
wewe bwana Gerard, unajua hapa nyuma mimi nilikuwa naiomba nchi kupitia bunge ajitokeze mbunge mmoja apeleke hoja binafsi, mimi nipewe ajira ya kunyonga.
Naam. Wewe upewe kazi ya kunyonga. Wewe mnyongaji mkuu wa Tanzania.
Mnyongaji mkuu wa taifa. Sasa kwa watu kama hawa waliofanya hivi bwana Ando,
Maana hao ni wauaji.
Wewe ndo siku ya raha, ndo yani ndo unaingia ofisini.
mimi katika staili yangu ndo ajira yangu na watu kama hawa naweza nikafanyia shughuli yangu Kariakoo Shimoni hadharani kweupe kabisa, ili wewe kama una akili zako hizi za hovyo hovyo hizi za kimomiani za kishetani ujue kabisa kuna mtu huko anaitwa Zembwela,
Hadharani, dhahiri shahiri. Yaani dunia nzima ione. Unadili na unakutana na Zembwela.
Ndio.
Ndo kazi zake.
ndio kazi zake.
Yaani ujue kwamba bwana kuna nyongaji huko linaitwa Zembwela.
Linaitwa Zembwela, liko Wasafi pale,
Yaani likimaliza kipindi naenda kunyonga.
Linaenda kunyonga yani.
linaenda kunyonga asubuhi tu,
Yaani likishakula minyama limeshiba.
Likishakula minyama limeshiba.
asubuhi.
Makoko na mazagazaga linaenda kukutoa roho.
Linaenda kunyonga.
Mimi niombe hii ajira, watu kama hawa nikabidhiwe mimi.
Mzee na roho mbaya hivi. Mama.
Hey,
Na tuzungumze ukweli, huyu bwana ana uso wa mbuzi.
Ili zegi na roho serious alafu zee hili. Yesu unaliona sura yake ni zingine ndio maana linavaa miwani ya giza muda wote.
Tuzungumze ukweli. Muda wote huyu bwana muda wote
nipewe mimi hiyo ajira,
Liko
unajua anavaa
yani itokee pale mahakama ikishajiridhisha pasina shaka
serious. Check, check.
Ndio.
Shughuli imeisha.
nikabidhiwe. Takuwa na vijana wangu kama watano hivi, kuniletea nilipo, kuniletea nilipo location,
Kazi yako kwa nini? Unabadilisha location.
We bwana wewe bwana wewe.
location. Naweza nikawa nimeamua safari iwe Mbezi mwisho. Mjinga mmoja analeta mambo yake ya kiuni kama hayo, na mpaka mjamzito mpaka watoto anafia tumboni, wewe nakupeleka stendi ya Magufuli pale
We bwana hadharani.
Na sasa na kule Mara ambapo ndio wanapenda kufanya ukatili.
nje pale asubuhi,
Show yake unaipigia
naibu nawatimbia kule kule, wana viwanja vyao vile vya wazi vile, na napita na kipaza, tangazo tangazo tangazo,
vya waziwazi.
Nyongaji limeingia.
yule bwana aliyemkata kolomeo mama yake kwa sababu ya kutaka shamba la urithi nitamnyonga kesho Jumamosi saa 6 mchana. Ninaitwa bingwa wa kunyofoa wajinga katika taifa hili. Tukutane katika viwanja vya Maisara. Niko Zanzibar hapo.
Nyonga nyonga hilo. Nyonga nyonga.
Na jina litakuwa maarufu Zembwela nyonga nyonga hilo.
Yaani
Hoteli ya mbali.
akitoka hapa si chumvi beberu kwa mtandaoni beberu Mswahili hapa.
Tumeze mate akili.
Makoko. Makoko.